Kwa majaji wawili. Haya matokeo unayazungumziaje na unaambia nini mashabiki zako?
Of course ni michezo, umeona, na LOREN JAPHET ni mtu chuma. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa namna yake, lakini LOREN JAPHET kuna challenge ambazo zimenikwamisha kwamisha, japokuwa siwezi kuzielezea, lakini yote kwa yote mimi narudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa sababu nimepanda salama na nimepigana kama mwanaume na mchezo mmeuona. Of course LOREN JAPHET will be back soon. Yani nitarudi tena, alafu nitarudi kwa namna tofauti sana, tofauti na hata vile ambavyo mchezo mmeuona siku ya leo.
Loren, ulianza vizuri kwenye raundi za mwanzoni, lakini kadri raundi zinavyozidi kwenda ulionekana unapotea kwenye gemu. Ilikuwa tatizo ni nini? Alikuzidi ama ilikuwa ni nini?
Of course mechi ilikuwa kwa kunizidi sio kweli. Ila tu mwenyewe mmeona, unajua jeraha langu ambalo nilikuwa nimeumia mara kwanza ni jeraha kubwa sana la bega. Kwa hiyo mechi kwa raundi nyingi sana ukiziangalia nilikuwa natumia sana mkono mmoja, japokuwa mkono ambao ulikuwa na tatizo la bega nilikuwa na control, umeona? Lakini yote kwa yote mimi narudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa mchezo uliochezeka. Lakini nitarudi tena, LOREN JAPHET mtu chuma, nitarudi.
Loren, tuambie Said Bwanga ni unaweza kumzungumzaje baada ya kupata nafasi kucheza naye? Maana kijana ulikuwa unasema uchekeshi kama kingwendo, mambo mengine kama hayo. Umemzidi kilo moja lakini bado game imekuwa ngumu kwako. Loren, Bwanga ni bondia namna gani?
Yaani kwa mchezo niliocheza nimecheza mchezo ambao wa kutumia akili sana, kwa sababu LOREN JAPHET ni bondia muda mrefu na ni bondia ambaye nimecheza mapambano mengi, umeona, kuliko Said Bwanga. Kwa hiyo nimetumia sana akili kumcontrol kwa mkono mmoja ambao ni mkono wa right, umeona. Mkono wangu wa kulia ni mkono ambao unatumia sana jab, lakini umekaa vizuri, lakini sio kwa 100% kama ambavyo mapambano mengine yamekaa. Of course mimi nampongeza kwa sababu ameshinda, lakini mimi nitarudi tena kwa nguvu na mashabiki wangu watafurahi na watakubali kwamba LOREN JAPHET kweli ni mtu chuma, na naposema hapa ushindi ni ushindi kweli, sichekeshi.
Nimekumbuka tulikuwa pale Kines dhidi ya Nasib Ramazani ukalalamikia bega na leo tena unalalamikia bega. Ni muda mrefu sasa bega inaonekana ni shida kubwa kwako. Ili bega unaweza ukasema
Ni master of adjustment. Yaani nina uwezo wa kubadilisha game dakika yoyote. Kwa hiyo ukicheza na mimi hakikisha mpaka kengele ya mwisho ndio ushangilie au ujione umescore. Yeah.
Lakini mpinzani anakimbilia polisi, anadai bega lake linamsumbua.
Mimi kabla ya mchezo nilisema, nikawauliza watu, nikawaambia kabisa bwana, naomba apimwe mwili mzima, kwamba si akasema wao mara sikio mara nini, ili mimi nijue anacheza na kilema, kwa sababu hakuniambia kama ni kilema. Ningekuwa najua kama ni kilema ningetoa dozi ya kilema. Mimi nimecheza kama nacheza na mtu mzima mwenzangu. Yeah.
Kabla ya mechi alisema anakwenda kukufundisha nidhamu, uwe na nidhamu mtaani. Hapa inatuambia nini? Wewe ndio umemfundisha nidhamu ama yeye ndo kakufundisha nidhamu?
Mimi nafikiri yale ni maneno tu ya kimchezo. Tumeplay boxing na aliyojiandaa vizuri zaidi ndio amepata matokeo. Yeah man.
Bwanga, tuambie, mimi nimepata bahati kuona clip ambayo unafanya sparring na LOREN JAPHET, na ni katika sparring ambayo ilikuwa inaonesha ubora na ukubwa wa wewe. LOREN JAPHET ni mpinzani wa namna gani kwenye daraja kwa leo ulipomuona?
LOREN JAPHET ni bondia mzuri, sio bondia mbaya. Ni bondia mzuri, ila tu kitu kimoja mimi ni mzuri zaidi yake. Ndio maana nimemzidi. Kwa sababu nilisema kwamba LOREN JAPHET ni bondia mzuri ila ampikii Mungu maziwa. Na hii ndio maana halisi, yani kwamba uwezo wa kumpiga ndio nao. Na leo sidhani kama atasingizia kama kaonewa. Mimi na mimi nimempiga vizuri na mwenyewe kalizika.
Bwana Chichi amekaa leo, LOREN JAPHET anakaa. Nini ambacho unakiona kinafuata kwa Said Bwanga kwenye career yako?
Ili niombe sana hadi ma promoter sasa hivi nataka nicheze fight zenye malengo. Mimi nimecheza fight nyingi za hizi za Mkalimani na hiyo yote ilikuwa kuhakikishia mapromoter na Watanzania. Nafikiri mpaka leo wameamini kwamba Side naweza nikasimama na nikaiwakilisha taifa langu. Kwa hiyo ningependa nipate fight zenye mikanda ili niweze kufikisha ndoto zangu. Nadhani ulinihoji nimekwambia ndoto ni nini. Lengo ni kwamba nije kuwa champion of the world. Siwezi kuwa champion of the world kucheza mechi za Mkalimani. So niombe mapromoter waniletee mechi za international zaidi. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Karibu sana.